Kutuma hela hamjatuma hela za sikukuu, mnabembeleza wao tutatuma. Nisipokutumia, usiponitumia nikufanyaje? Tupigane. Hamtumi hela kwa nini?
Pablo utani.
Wapi uko TikTok au?
Sijui wapi.
Mm. Mbona sikumbuki. Ilikuwa jana ule?
Huwezi kukumbuka, huwezi kukumbuka.
Mpo Zanzibar.
Ndio ufanya umtumie sasa.
Nimtumie hela mtu wakati mimi mwenyewe hapa navaa nguo za kutoboka. Wewe Dabashi vipi?
Unajua utamtumia na unajua umtumie. Hivi wanaume kwa nini mnakuwa waongo waongo?
Salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Vipi leo uli samaki? Maana mida yako ni ya kula ugali samaki.
Tunasema kula daku jamani. Mimi alafu silali saa 8. Kuna nimekuwa nimechelewa saa 7, saa 6 silali saa 8 mimi.
Kwani ulisusa kisa sijui nilikwambia nitatuma hela namba hukunipa, basi ulinisusia hata nikituma message zangu sio unijibu.
Ah, kwani tulipanga kutumia na hela mimi na yeye, mimi sijasusa mbona. Mbona unajihami?
Hmm? Hawanipa shaka, wajua si kawaida yako.
Kwani hela alisema natumia, si ulisema mwenyewe au kwani mimi ndo nimekwambia nitumie hela?
Lakini sasa unajua sasa siwezi nini, kuna jamaa niko naye. Najua sasa niliingia
Wewe si umeoa wewe kwanza, wewe si umeoa wewe umeoa na mke wewe.
nani?
Wewe.
Yaani wewe ukaenda
Sasa niko mumu, niko Tanzania, si nilikwambia naja zangu dawa, niko Dar es Salaam. Sasa hapa nashangaa sijui nitakupata vipi, nitatuma vipi.
Wewe mkeo umemwachana nani sikukuu yote uogopi kuibiwa?
Na hivi.
Mbona unamshusha wewe?
Kwani simshushe? Si live ya kwangu mwenyewe jamani.
Mhm.
Mm.
Kwani shida nini Dabashi?
Jioni tajiri. Jioni oh, Saidi.
Ati Dabashi, kuna tatizo gani?
Oh. Ah, mi sipendaji Uswahili. Yaani mimi sio Mswahili. Kwa hiyo sipendi maneno Uswahili Uswahili mwingi. Kwangu mimi ukifanya Uswahili, yaani wewe huwezi kunielewa, tuelewani tena. Sipendi Uswahili mimi. Sipendi Uswahili. Unajua nyie Waswahili na mimi hatuendani. Mimi niko pisi, nafanya mambo yangu vizuri, ninapenda kila mtu, lakini ukijifanya kichwa maji, mimi nimechanganyikiwa na maisha.
Salimie sauti ya jini.
Wewe namba zake una.
Sina namba zake.
Hmm? Hivi ni kwa nini wanaume mnakuwaga waongo waongo? Kwani mnakuwaga mna matatizo gani?
Nitakuwaje na namba zake mtu wa mtu ule?
We Saidi,
Naam.
kwa nini wanaume mnakuwaga waongo? Kwa nini mnakuwaga waongo sana? Mnapenda sana wanawake kwa sababu gani? Ukimwona mwanamke huyu unamtaka, ukimwona huyu unamtaka, ukimwona huyu unamtaka. Hivi inakuwaga nini hiyo jamani?
Labda
Ila unajua ni Dabashi, na nyinyi wanawake pia mnapenda kudanganywa, na ndio maana wanaume tunatumia uongo.
Eh? Ah ah. Achana na kudanganya. Mimi nimekuuliza hivi, kwa nini wanaume mnapenda wanawake wanawake?
Ehe.
Wewe unataka kuangalia yule kuna nini pale, kuna nini, hiyo inakuwaga vipi? Na nyinyi ndio mnakuwa chachu ya kila kitu.
nayo imezimwa, watu wamelala.
Kwa nini tunapenda wanawake?
Hiyo ndio inakuwa sababu.
Hapo wawili ndio hajalala, lakini wawili wamelala.
Yaani mnakuwa wapi, kuangalia labda kuna nini hapa, kuna nini, inakuwaga vipi?
Dabashi, wanaume wanapenda wanawake kwa sababu
Ndo mada ya leo mezani Dabashi.
Kwa sababu gani?
kwa sababu
Hapo kama mchana unalala.
Kwanza wanaume hatujawahi kuridhika jamani, tueleweni.
Basi ndo mada ya leo hiyo.
Yaani basi tueleweni, wanaume hatujawahi kuridhika.
Nitakuamsha mimi, nitakupigia, nitakuamsha.
Ukiona kuna
Na ndio maana
Posti ya umeenda kuangalia posti.
mwanaume yani atakayemuona tayari macho yashamtoka.
Umeamka na narudi hata umeenda kwenye kuangalia posti.
Ashasahau kama nyumbani kwake kamwacha mkee ambaye ni mzuri, ana lishepu, ana yani yuko vizuri tu.
Mbona umechelewa hivi?
Lakini kwa mwanamke tayari ashamzoea. Kila siku anaye yupo, kila siku yupo kwenye macho yake. Akienda akiona kitu chengine kipya cha tofauti, lazima atakitamani.
Sasa mbona mwenyewe sikuona?
Na yote hiyo inasababishwa na kutokana na maumbile yetu. Yaani of course tuko hivyo.
Hebu nikuone,
Mungu mwenyewe katuumba hivyo.
hebu nikuone.
Na ndio maana umeletwa kwamba unaambiwa ukiona mwanaume ukitoka nje, ukienda ukikutana na mwanamke ukimtamani, basi haraka ukimbie kwa mkeo, basi kama kwenda kufanya kuni tendo la ndoa, fanya tendo la ndoa ili tu ile akili itoke kule kwa yule uliomwona kule nje.
Sasa mimi hata nitakera hawa wamelala. Niko na kichupi tu hapo.
Kwa hiyo na yaani wanaume tumeumbwa tupo hivyo. Sema tu ndo kuna wengine ndo hawajistai.
Nenda kutafuta kutafunwa na mbwa tu.
Mtu akishaona ndo tayari atakaenda akaonje.
Wewe, sasa nitafanya hii tena.
Sasa wewe ukishapata na mtu ambaye apenda kuonja onja, huyo ndio ni hatari.
Hebu nikuone basi mwana.
Mpigie makofi basi.
Hmm? Uone hata zako.
unampigia makofi kwa sababu gani wewe Pablo?
Basi na nyamaza.
Bora unyamaze kimya, usitie neno.
Kwa hiyo Dabashi, tueleweni Dabashi.
Sasa bora wako karibu tu hapo unakuona kwa
Ah, wanaoeleweni, wanaoelewa hao wanaoelewa.
kwa shida mbwa ndio
Mimi sitaki sina mambo mengi.
Wewe
hapo
Mimi huyo mwanaume atakayetaka kuja kunioa nina masharti magumu kweli kweli.
Masharti gani hayo?
Nataka
Niambie kama tutayaweza, maybe nitayaweza.
Toka jana mimi nalisikia na mimi na furaha nikampa badala kuja ya kuwa na silaha
Nataka niwe peke yangu, sitaki kuchanganya na mtu.
Wa kwako peke yako.
hivi
Hutaki kuchanganyana na mtu. Ila unajua ni Dabashi, mwanaume yuko hivi, ukimpata mwanaume ukitaka ya kwako peke yako, ni the way vile ambavyo mwenyewe utajiweka tu.
hapa nahitaji Micheweni hawapajua
Yaani kwanza heshima ndio inakuwa ni kitu muhimu.
sehemu ilipo Islamic College hawapajua.
Yaani vile ambavyo utaishi naye mwanaume ndio utakuwa kwako peke yako. Ila ukiishi naye tu ili mradi tu maisha yaende mbele, ehe,
Watu ndio kijiji hicho ambacho niko mimi.
siku mbili ni nyingi, ataenda kwa mwingine akafanya anachotaka kufanya, atarudi kwako, atafanya anachotaka, itakuwa ndo mchezo wake.
Mtaji nini?
Mimi ndo mambo hayo siyataki. Yaani mimi sasa hivi mtu akisema
Kwa hiyo Dabashi ukimpata, umesikia Dabashi?
Hebu hata hivyo.
Ukimpata ni mshike kikweli kweli, ujue namna yani mteke kiasi cha kwamba yani hata mwingine hawezi akimwona mwingine nje, najua kule ndani
Nimekuona, nimekusikia wakati wa nani ule sijui ule madeo.
kifaa kipo.
Mimi kusikiliza vizuri ujue.
hapo ndo pagumu hapo.
Usione mimi kama nimekaa kimya, mimi nakuwa nasikiliza tu mtu anaongeaje,
Mm?
Hapo ndo pagumu.
napima haya.
Yaani ukiweza kumdhibiti mwanaume akawa kwako hiyo hicho kipengele hicho. Yaani kuna wale ambao wanawake, kuna wale ambao wanawake waliowadhibiti wanaume zao, yaani mwanaume asikie aone.
Sasa wataka uione picha, wataka uione picha, alafu waambie ikifanana na madevu hapo basi ndio.
Kwa hiyo mwanamke nawapa hongera zao, maana wanaume kwa sasa hivi, hali ya sasa hivi wanaume wamepagawa mno.
Za utotoni au za sasa?
Na kuna vinavyowapagawisha, ni vitu vya kipumbavu, lakini unakuta mtu anapagawa
Ni vipi hivyo?
Shida yako
haelewi.
Sasa ndio naye kuwa miongoni mwa watu ambao wanajua namna kuwapagawisha wanaume zao.
Sasa kwenye vya ukweli.
Umeona hivi nilivyo mimi, umeona hivi nilivyo mimi, niko mwenyewe, niko zangu single, nimetulia
Mm. Mm.
Mimi kama mimi nikwambie, sehemu mbili ndio kwenye ukweli unaopatikana, katikati ya masiara,
zangu, sina shida, yani siwazi chochote. Lakini sasa akishapita huyo mwanaume
Sasa basi
na ambapo wamepanic,
utaishi hivyo mpaka lini sasa?
mpaka Allah akipenda akitaka,
hapo ndo kunapatikana ukweli.
Au mwenyewe una utayari uwepo pia wewe mwenyewe.
Nataka kutumia sasa utaongea
mi niko tayari, lakini mpaka Allah akipenda, manake ndoa au kuwa na mtu
yaani mimi sina mtu akutuma siku zile kuzinini
Kuna mtu hapa anakuambia amependa kipini, tayari amependa kipini.
wewe hapa nitoke hapa.
Mwingine anakuambia hayo mato hayo. Mm.
ndo hivyo tena, ndo hivyo tena, macho yanaangalia, macho yanaona, moyo unatamani.
Ah ah, subiri sasa, nitoke hapa kwenye simu nianze kutumia kupigia hapa. Na nikitoka hapa ndo
Mm.
Nani kesho anipe mwaliko?
nimekupatia. Si ndo ninakupatia hapa.
Dabashi yupo.
Tabashe.
Yaani hapo Dabashi anavyotuenjoy tayari ashaandaa mambo yake.
Ndio jana huyo atakupa mwalimu eh?
Dabashi ashaandaa mambo yake hapo, sasa amejituliza, lakini kesho asubuhi mambo mazuri.
Bora tu nyamaza, alhamdulillah. Thank you. Alhamdulillah for everything wanasema.
Maana alivyoingia hapo anasema nimechoka leo, nikasema ehe,
Amna, nimechoka tangu jana. Leo nilikuwa ninakaa hapo kitako muda mrefu, nilikuwa namshtuka mtoto. Kiuno kinaniuma, nimekaa sana chini.
kiuno kinakuma, tafuta mume Dabashi.
Sitaki hata mume, achana na hizo habari za mume kabisa, sitaki hata kusikia msemo.
Sasa ngapi? Moja. Ngoja nikupigie hapa hiyo ya leo wakati nipo hospitali.
Haya,
Vibonge sisi hatupendwi, vibonge hawatakiwi. Sasa hivi watu wanataka flat tummy, sijui flat tummy, sijui nini.
Sina picha nyingi.
Watu ndo wanataka hivyo vitu sasa hivi. Vibonge hatuna soko.
Mimi sina picha nyingi ya simu yangu. Bora mimi watu
Si wengine, si wengine ndo pigo
Dabashi,
sio mimi ndo
nasikia
zetu vibonge.
nimepita kwenye sehemu hii hapa.
Eh?
Mimi pigo zangu vibonge.
Mimi naweza kutolea ndo hizo.
Ndo kama yule ulikuwa unaongea jana naye alikuwa kibonge.